Miaka 5 tulikuja mwaka 2020 kuja kuomba ridhaa, lakini wakati tunakuja tulikuja na ilani ya uchaguzi ambayo ilieleza mambo mengi, ilibeba matarajio, ilibeba matumaini ya wananchi, na kweli mmeona dhahiri kwa macho yenu.
Kisangaji, uongozi wa wilaya, hili jambo naomba mlinoti. Nitakuwa mtu wa kwanza kwa kumpa Mama Samia kura nyingi kuliko kata yote ndani ya wilaya ya Babati. Naomba uiandike. Mtu atakayefuata nafasi ya pili sijui, lakini ya pili Mheshimiwa Daniel Barai SILLO, kata hii itakuwa ya kwanza kukupa kura nyingi kuliko sehemu yoyote. Lakini tukudhihirishie kwamba tunalolisema ni kweli. Hapo ulipata kura 451 kura za maoni. Aliyekufuatia alipata kura 5, Mheshimiwa Manda. Yule jamaa mwingine alipata kura 3. Mheshimiwa Juma sijui ulipata ngapi, lakini wewe ni akiba ya kesho. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kimefanya vitu vingi sana kwa haraka, na kata Kisangaji hatuna sehemu ya kukinunia Chama cha Mapinduzi. Katika miaka 4 na nusu ya Mheshimiwa Samia pamoja na Mheshimiwa Barai Daniel SILLO, madarasa 32 yamejengwa. Madarasa 32, 16 sekondari, 16 madarasa ya shule za msingi. CCM hoye! Lakini vile kama pia haitoshi, ukiachilia swala la elimu, hapa tu Kisangaji hapa kuna madarasa mawili yako pale, mengine mawili pale, manne. Hapa tu peke yake ni madarasa 4. Kazaro ni madarasa 6. Shauri Moyo madarasa pale shuleni Shauri Moyo ni 3, Maoleni mawili, jumla ukijumlisha yako 32 pamoja na sekondari. Kwa nini tusimpe Mama Samia kura za kwanza kuliko mtu yoyote ndani ya wilaya ya Babati? Kwa upande wa maji, vitongoji vyote vimefikiwa na maji. Kweli sio kweli? CCM hoye! 100% bwana. Tukiwa na huyo rafiki yangu Mheshimiwa Daniel Barai SILLO, Mungu akubariki sana. Kama ni kwenye elimu tumemaliza, tumebakiza vitu vidogo. Kwenye upande wa umeme, vitongoji vyote 100%. Transformer imefungwa Kisangaji bondeni, Maole kule nguzo zimeshawekwa, tumeandika 100% umeme kata Kisangaji. CCM hoye! Ukija kwenye upande mara kwenye maji peke yake, haya maji kuna milioni 152, milioni 156, milioni 456, 46, zaidi ya milioni 800 kwenye maji peke yake. Kwenye swala la elimu, fedha ambazo zimekuja ni zaidi ya shilingi milioni 700.4. CCM hoye! Nani kama Mama Samia? Nani kama SILLO? CCM hoye! Ukija kwenye upande wa afya, Kisangani pale tumewekeza milioni 32 kwa ajili ya vyoo vya pale hospitalini pamoja na eneo la kujifungulia, lakini tukaongeza na shilingi milioni 19 laki tano, zaidi ya milioni 50 60 zimewekwa pale. CCM hoye! Lakini ukitoka pale Shauri Moyo ni zaidi ya milioni 26 jumlisha na milioni 9 laki tano kwenye afya, ni fedha nyingi za kutosha zimemwagwa pale. Ukija kwenye upande wa mifugo, serikali ya Mama Samia kushirikiana na Mheshimiwa Daniel Barai SILLO wametupatia fedha kwa ajili ya majosho. Josho moja la Kisangaji ambalo serikali ilitoa milioni 23, la Shauri Moyo milioni 23, jumla milioni 46, na jamii wakachangia milioni 5 laki tano, sawa na milioni 10 na laki tano, na majosho wafugaji wanaogesha. CCM oye!
Na ilani ya uchaguzi inayokuja ya 25-30 imeyazungumza haya yote, yako humu ndani. Ilani hii hapa.
Ilani hii CCM inaelekeza serikali ifanye nini ndani ya miaka 5. Tunaanza na mradi wa maji wa Mayoka, pita Ziwa Manyara mpaka Minjingu, baada ya maeneo ya Nkaiti, lakini na vilima vitatu. Vilima vitatu, nakumbuka wakati wa fedha za Uviko 19 tulileta milioni 500 kwa ajili ya mradi wa maji ambao tulijenga tenki pale mlimani ili wananchi wa vilima vitatu wapate maji safi na salama. Lakini kwa upande wa Minjingu na Kakoi na maeneo mengine kwa la City, tulikuwa na mradi wetu wa Mayoka Minjingu, mradi ambao ulianza kufanya kazi uligharimu shilingi bilioni 2. Lakini baada ya muda fulani, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, maji yale kwenye chanzo yalipungua, tukawa na changamoto ya maji tena kwenye eneo letu la Minjingu, Olasiti na maeneo ya vilima vitatu. Tukatafuta mradi wa pili wa maji wa Mto Dagaa, nao umegharimu fedha za kutosha karibia bilioni 1. Maji yakaanza kutoka, lakini najua hayatoshelezi mahitaji ya wananchi wote wa kata ya Nkaiti. Tukapata mradi wa maji kule Kakoi milioni 960, wala hali sio mbaya, lakini tunakuja na mradi mkubwa sasa wa bilioni 14.8 kuanzia Darakuta, Kisangaji, Mwada, vilima vitatu mpaka Minjingu mpaka Kakoi, mradi mkubwa sana bilioni 14.8, mradi ambao tayari umeshaanza na kazi inaendelea, na upo kwenye ilani ya uchaguzi ya 2025 2030. Ndugu zangu, ni watu tumekuja mbele yenu tena kuomba ridhaa hii ili tukatekeleze miradi ambayo tayari imeshaanza, ipo kwenye ilani, lakini miradi ambayo inakwenda kuhudumia wananchi wa kata nzima ya Nkaiti. Imesemwa hapa kwamba tulikuwa na shule moja ya sekondari, leo tuna shule tatu. Hayo ni maendeleo. Lakini nimezungumza hapa kuna changamoto ya mawasiliano, iko miradi ambayo inaendelea ya mawasiliano kule Kakoi na hapa Milima Mitatu. Hayo ndio maendeleo. Lakini nimezungumza hapa habari ya kituo cha afya na vifaa tiba na dawa. Haya ndio maendeleo, na hizo ndio huduma ambazo zinatolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Habari ya umeme kwenye vijiji vyetu vyote, habari ya umeme kwenye vitongoji ipo kwenye ilani hii. Kwa ndugu zangu, ni watu tumekuja mbele yenu tena kuomba ridhaa ya miaka mingine 5 ili tukamilishe miradi ambayo tumeshaanza na tuanze miradi mingine mipya. CCM hoye! Nkaiti safi! Ndugu zangu, haya yote yamewezekana tuliyofanya kwa kuwa na serikali imara, na chama imara huzaa serikali imara.